Chimbo la michezo ambayo ni mikiki mikiki ya nyumbani, tukiangaza taarifa ambazo ziko ndani ya mipaka ya Tanzania za kimichezo, na tunaelekea pale mkoani Tabora ambapo jana katika dimba la Ali Hassan Mwinyi playoff ya kwanza imepigwa, playoff ya kwanza kwenye zile timu za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo mmoja anahitajika asalie moja kwa moja, lakini mwingine atapata nafasi ya kwenda kucheza na ile timu ya Championship kusudi kuona anasalia ama anashuka moja kwa moja ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo uliowakutanisha Tabora United Nyuki wa Tabora katika dimba lao la nyumbani wakiwaalika JKT Tanzania ambao kwa sasa ukipita kwenye posti zao unakutana na hashtag ya wajenga nchi, tunaelewa wajenga nchi walikuwa pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi na matokeo yake dakika 90 zinahitimika, JKT Tanzania magoli 4, Tabora United 0.
Mm.
Mchezo wa pili kwa Tabora United kuruhusu idadi kubwa ya magoli katika uwanja wake wa nyumbani, ukiachilia ule wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo walikuwa wakicheza na Simba Sports. Wapi hasa Tabora United hawakuwa timilifu kiasi kupelekea kuruhusu idadi kubwa ya magoli namna hiyo?
Kitu cha kwanza ambacho kimekuwa kikiwatesa sana upande wa Tabora, yaani sasa hivi wamepita makocha wawili, mmoja ambaye alikuwa ni kocha mkuu tumeona amesimama kwa muda mfupi, sasa hivi timu iko na Masudi Jumaa.
Ndio.
Lakini changamoto kubwa ambayo naiona, kuna Tabora ambayo iko tofauti, licha ya kwamba Tabora ya mwalimu Goran Kopnovic ilikuwa haipati sana matokeo ya ushindi, lakini ilikuwa inaonekana chemistry ya wachezaji inaonekana walikuwa well organized, lakini Tabora hii ambayo ipo chini ya Masudi Juma, unaona kuna namna hata mtu ambaye hana jicho la kiufundi anaona kabisa hawa watu muunganiko wa kitimu bado imekuwa ni changamoto. Jana wamecheza hivyo hivyo, ukiangalia hususan kipindi cha pili kuanzia dakika ya 70 ndo walikatika kabisa, ndo pale ambapo unaona kwamba chemistry ya kikosi cha Tabora imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo
Najua tulizungumza sana kuhusiana na muunganiko wa Tabora United chini ya mwalimu Masud Juma.
yeah.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye muunganiko wa timu, unamuona mchezaji mmoja mmoja, lakini wamekutana na JKT ambayo ilikuwa bora kwenye kuanzia safu ya ulinzi mpaka safu ya ushambuliaji ambayo jana inawezekana wamefanya 100% ya vile ambavyo vilikuwa vinafanyika wakati wa ligi kuu, lakini walikuwa wanashindwa kutumia nafasi.
Na yeah. Of course kwa upande wa JKT Tanzania ni moja ya timu ambayo wamekuwa wakicheza vizuri sana, lakini changamoto yao imekuwa ni eneo la ufanisi wakifika zoni ya mpinzani, na siku zote wamekuwa wakijaribu kumiliki mpira. Tulikuwa tunaona ukiacha kwenye vilabu vya madaraja ya kati kwenye ligi kuu, ukija kuangalia mechi ambazo wamecheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, unaona yani walimiliki mpira ila walishindwa kumiliki matokeo ya ushindi. Na ukiangalia walitoa game tough kubwa sana mbele ya Simba, mbele ya Yanga, tuliona 0-0 pale Meja Isamuhyo, Simba alipata ushindi wa bao 1. Kwa hiyo unakuja kuangalia kilichokuwa kinawasumbua JKT sio kwamba wanacheza vibaya, issue ni namna wanaweza wakazitumia nafasi vizuri. Kuna muda Dani Lianga alikuwa na changamoto ya ufanisi, kuna muda tulikuwa tunamuona Naji Maguru naye alikuwa na changamoto eneo la striker, lakini ukiangalia kikosi cha JKT kina wachezaji mmoja mmoja wana experience kubwa na uwezo wa hali ya juu, lakini issue jana ni namna ambavyo tunaweza tukawapongeza wao JKT Tanzania, lakini kuna lawama zingine ambazo zitaenda moja kwa moja kwa waamuzi kwa namna ambavyo walienda kumeneji ule mchezo hususan kipindi cha kwanza. Najua goli la kwanza linaenda kufungwa na Saidi Ndemla. Of course ilikuwa ni clear offside. Hata bao la pili ambalo limefungwa na Ismail Aziz Kada pia ni goli ambalo ukiangalia bado lina makando kando. Kwa hiyo magoli mawili ambayo yalikuwa ni clear unakuja kuangalia kwenye kipindi cha pili ambayo lilifungwa na Mateo Anton, na vile vile ukija kuangalia goli ambalo lilifungwa na Dirunga. Yale ndo magoli ambayo naweza nikasema kwangu mimi ni clear, lakini haya mawili ya kipindi cha kwanza of course hayakuwa ni magoli halali, lakini kuna namna wao wenyewe Tabora waliruhusu kipindi cha pili waende wakafungwe tena magoli hayo. Na ukiangalia kuna namna walikuwa wanakosa concentration, ukiacha tu muunganiko wa kitimu. Kuna muda tulikuwa tunaona eneo ambalo linakuwa bora sana kwa upande wa Tabora ni eneo la midfield, ambapo hapo unakuja kumkuta Najim Musa ambaye nafikiri kwangu mimi anaweza kawa ndo kiungo bora kwa hawa wazawa, yani wanaochipukia. Amekuwa kwenye kiwango bora sana, lakini kwa namna ambavyo timu yao imekosa chemistry kuanzia muunganiko eneo la ulinzi, wanakuja kiungo na eneo la midfield kulinki eneo la ushambuliaji, hapo ndipo ambapo inakuja kuwa shida.
Nafikiri kwa Tabora United yawezekana kwa hichi ambacho wamekivuna siku ya jana inakuwa ni ngumu sana hata kwenda kubato na Biashara United kama watadondokea huku, kwa sababu kama wakienda hivi kwa muunganiko ambao unakuwa hauko bora, wasifikiri kwamba Biashara anaweza kaa ni timu rahisi. Tukumbuke Biashara ni moja ya timu ambayo ilipaswa pengine isipitie hata kwenye upande wa playoff.
Yes, ndio.
Yaani walitakiwa waende moja kwa moja. Ziara ya kusini walipoteza mbele ya Ken Gold, na kuna namna Mbeya City alienda kuwapunguzia kasi, na ndio maana akaenda kadondokea nafasi ya tatu. Lakini kuna namna wangeweza kupanda moja kwa moja pasina kupitia playoff. Issue inakuja kwa upande wa Tabora. Sijajua kama wameshafikiria kwamba wako tayari kwenda kushuka chini, kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo wamecheza jana, huoni kama kuna pesa walishaahidiwa milioni 50.
Ndio.
Yaani inakupa mashaka kwamba ule muunganiko wa kitimu na jihadi ambao wameionyesha kwenye mchezo wa jana inasadifu hata ile milioni 50.
Ndio.
Inawezekana milioni 50 ilikuwa ni pati ya kuwachagiza, hata kama hamna muunganiko, basi mjitoe jihadi yenu, wachezaji mmoja mmoja mjitoe kwa ajili ya kuibakisha timu kwenye ligi kuu. Lakini bado changamoto imeendelea kuwa kubwa na mlima ni mrefu kweli kweli, mabao 4 ambao wameweza kuruhusu, kiukweli inakuwa ni ngumu sana kusema wanaweza kufanya comeback pale Meja Jenerali Isamuhyo. Na tuzingatie timu nyingi zenye safu bora ya ushambuliaji pale Meja Isamuhyo imekuwa changamoto kupata mabao walau hata matatu.
Ndio. Changamoto kupata.
Tumeona Yanga alitoa 0-0, Simba alipata bao 1-0. Kwa hiyo yes, kwa hiyo unaona kwa upande wa Tabora ambao of course wana ratio ya kufunga bao 1-1, lakini kufika mawili hadi matatu imekuwa ni changamoto.
Azam kwa Mbinde pia.
Kwa hiyo binafsi inanipa wakati mgumu kuamini kwamba wanaweza wakapindua meza.
Meza.
Inawezekana nikawapa 5% za heshima ya mpira wa miguu kwamba unadunda na una pande zote mbili, inawezekana mmoja akaenda akanufaika, lakini kiukweli kwa hii ambayo imeonekana jana haikusadifu kwamba hawa JKT kwa maana ya Tabora yes, kwamba wanapambania kweli kweli kwa jihadi kubwa na jasho ambalo pengine lingekuwa jasho kuu la kuifanya Tabora iweze kusalia kwenye ligi kuu.
Tabora United kuna kitu wanakihitaji. Shalamu, ukiachia mbali yanayozungumzwa kuhusiana na swala zima la waamuzi kwenye mchezo husika wa siku ya jana, lakini ukijaribu kuwatizama JKT Tanzania unampongeza Mwalimu Malale 50 kwa namna ambavyo aliingia akapata magoli mawili ya mapema ambayo yanazungumzwa sana, lakini ndo ambayo yaliwavuruga sana Tabora United.
Naam, ni kweli. Unajua michezo kama hii ambayo huwa ni ya mitoano, kila timu huwa inawekeza nguvu kujaribu kuangalia kwenye mchezo wangu wa kwanza naenda kupata nini.
Ndio.
Jana unajua tulikuwa tunazungumza hapa kwamba moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa wafanye Tabora ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya nyumbani, na ukiangalia kwa hiyo matokeo ya nyumbani kwa haraka haraka imekuwa ni ngumu hata wao kuyapata. Sasa imekuwa ni ngumu kuyapata kwenye uwanja wa nyumbani tena kwa idadi kubwa, kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba huenda hata kazi ambayo wataenda kuifanya ugenini haitokuwa na tija, kwa sababu ukienda kushinda ugenini hata goli mbili haziwezi kukusaidia kitu. Wewe nyumbani umeweka mlima mrefu sana wa matokeo. Jana mwalimu alienda kucheza karata yake sahihi kipindi cha kwanza. Unajua yale magoli yes ni ya offside, lakini ukiangalia moves ya yale magoli yalivyokuwa yanaenda yalikuwa ni ya haraka na spidi sana. Yaani ilikuwa ni kama counter attack. Unashtukia watu tayari wameshafika golini na wanakuadhibu. Yes ni offside, lakini moves zilivyokuwa zinatengenezwa wao walikuwa kuna muda wanashindwa kung'amua ile mitego ambayo wenzao walikuwa wanayatega kwa haraka haraka. Kuna makosa mengi ambayo waamuzi wameyatenda jana. Sio mwamuzi wa katikati, sio mwamuzi wa pembeni, waamuzi wote kwa ujumla kuna makosa mengi ambayo wamewafanya. Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza kabla ya kufungwa, kuna mchezaji wa Tabora United ambaye alifanyiwa makosa nje ya D, yani sentimita chache sana kutoka kwenye ule mstari wa nini?
Alifanya makosa ndio.
Kwenye ule mstari wa penalty. Na ukiangalia ilikuwa ni hatua nzuri. Yani ukiangalia kitu ambacho alifanyiwa, yani kilikuwepo moja kwa moja lazima uweke foul, kwa sababu mtu alianza kuvutwa jezi. Baada ya kuanza kuvutwa jezi, mtu akaenda kudondoshwa chini, golikipa akaenda akauchukua mpira. Kwa hiyo kwa haraka haraka mwamuzi labda huenda alikuwepo mbali na alikuwa amekingwa, lakini lazima angetaka kufahamu tu kuna kitu gani ambacho kimetokea hapa kwa huyu mchezaji mpaka akaenda chini, lakini alitoa advantage, na wakati anatoa advantage kwa haraka haraka lile lilikuwa ni kosa la mwamuzi wakati kutoa advantage, lakini baada ya kutoa advantage mpira golikipa ameuchukua ameupiga moja kwa moja kwenda upande wa pili. Sasa ndo kule anakwenda kufanya tena maamuzi ambayo sio sahihi. Mshika kibendera hakuona kwamba Sixtus Sabilo alikuwepo katika eneo la offside, na huenda jana Miongoni mwa watu ambao wamenufaisha sana sana JKT ni Six Sabilo kutokana na position alizokuwa anakaa. Alikuwa anakaa kwenye maeneo ambayo anajua kabisa nipo kwenye eneo ambalo walinzi wa timu pinzani wanajua nipo kwenye offside na wanazingatii. Na yeye muda huu wakati offside zinakuja kutokea alikuwa anavunja kwa ujanja sana, kwa sababu yeye alikuwa haonekani kuwa kielele kwenda kukimbilia mpira. Ile alichokuwa anafanya ni kuugusa mpira anarudi nyuma, wenzake ndo wanaenda mbele wakina Ndemla. Na ndio maana goli la kwanza yeye kamsetia Ndemla, kabaki zake nyuma, wala hakutaka kuingilia mchezo. Na baada ya hapo tena Ndemla akaugusa, akaenda tena akamchezea mazambi golikipa, kwa sababu alisia kuwa kwenye njia, alimzonga golikipa. Kwa hiyo kuna makosa mawili ambayo aliyafanya Six Sabilo, kwanza kukaa kwenye eneo la offside position na kuugusa mpira, lakini pili Six Sabilo alichofanya kwenye goli la kwanza ni kwenda kumuingilia golikipa kwenye mchezo aliokuwa anaucheza, na mwamuzi akaacha na kumsetia tena Saidi Ndemla ambaye alienda kufunga. Ukiangalia ni makosa ambayo Six Sabilo jana alikuwa anafanya, na mshika kibendera kuweza kuyangamua, na mwamuzi wakati alikuwa mbali na maeneo ya tukio mengi ambayo alikuwa anatokea. Goli la pili the same story, Six Sabilo Saidi Ndemla akati anaingia tena alimsetia yeye, mwisho wa siku Ndemla akaenda kuweka vipasi ambayo ilienda kufungwa na mchezaji mwingine. Kwa hiyo jana kipindi cha kwanza mpira ulikuwa mbovu sana, na ulikuwa ni mbovu kutokana na matokeo ya mwamuzi kutokung'amua, hasa mshika kibendera wa upande wa kulia na unaweza kusema na mwamuzi wa katikati.
Maamuzi.
Lakini pia the same story, mshika kibendera wa chini, au tuseme unaweza kusema alikuwa ni line 3 kipindi cha kwanza ndio ambaye alikuwa anaharibu sana mchezo, lakini line 2 na pia kwenye kipindi cha pili kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anakosea sana sana. Huenda rungu lisimwangukie line 2, lakini mwamuzi wa katikati na line 3 jana wamefanya makosa mengi sana.
Ndio. Sawa. Matokeo ya jumla ni magoli 4-0 na magoli ya JKT Tanzania yamefungwa na Said Ndemla dakika ya 9, lakini dakika ya 20 Ismail Aziz Kada akafunga goli la pili, na dakika ya 81 akafunga Mateo Anthony, dakika ya 92 akafunga Ahsan Dilunga. Ukijaribu kutizama waliofunga magoli, wachezaji ambao ni experienced player ambao wamecheza sana kwenye ligi yetu.
Kwa upande wa kikosi cha JKT kina wachezaji wengi wenye experience. Ukija kumwangalia mtu kama Dirunga alikuwa nje kwa muda mrefu, lakini amerejea, tumeona impact yake.
Ndio.
Unakuja kumwangalia mtu kama Saidi Hamis Ndemla ashapita kwenye vikosi vingi sana ikiwemo Simba kwa mafanikio makubwa. Kuja kumwangalia Mateo Anthony ashapita Yanga, ameenda Mtibwa tena kwa mafanikio makubwa. Unakuja kuangalia wachezaji wengine kama Ismail Aziz Kada ametoka Azam FC na alikuwa moja ya viungo wa pembeni ambao wako bora sana.
Aziz Kada. Ndio.
Unakuja kuangalia maeneo mengi sana kwenye kikosi cha JKT wako bora, wapo akina Kichuya pale, lakini namna ambavyo walikosa umakini kwenye mechi zao hususan za mwishoni iliwafanya wao waende kucheza playoff, kwa sababu unakuja kuangalia moja ya timu ambao walikuwa na bato hadi kwenye nafasi ya tano, kuna wakati walikuwepo JKT, alikuwepo Dodoma Jiji, alikuwepo kwa upande wa KMC pia walikuwa wana bato pale. Coastal Union hakuwa yupo katika maeneo yale ya nafasi ya nne. Baadaye Coastal Union baada ya kuingia kwa David Ouma tuliona nao walienda kurudi. Dodoma Jiji, JKT Tanzania, hizi hapa nafikiri zimeenda kuponea chupuchupu, kwa sababu Dodoma Jiji kama angemesa mchezo dhidi ya Ihefu moja kwa moja tungekuwa tunazungumza anaingia kucheza playoff, maanake JKT angekaa nafasi ambayo ameenda kukaa Dodoma Jiji. Na unajua kwenye hivi vikosi ukija kuangalia, inawezekana Tabora tukasema ndo timu ambayo imekuwa haina wastani mzuri ukiwacha upande wa Geita pamoja na Mtibwa ambao wameshuka daraja, kwa sababu mechi ziko 30 na timu haijafikisha alama 30, maana yake wana wastani wa kila mchezo kutopata alama moja.
Mtibwa.
Maana yake kama una wastani wa kupata alama moja, utakuwa kila mchezo wewe unapata unakuwa umefikisha alama 30. Lakini kwa hichi ambacho kimetokea, bado Tabora wanahitaji kuamka pengine mara mbili zaidi. Binafsi siwaoni kama wataenda kutoboa kwa maana kupindua meza, lakini kama wakienda kucheza playoff na Biashara pia kuna namna inaenda kuwaongezea kwa maana inaenda haiwafanyi wao waweze kuingia kifua mbele wakiamini kwamba daraja lao la kucheza ligi kuu limewajenga wawe bora, wakaenda kupata pengine kwa maana kupata kitonga mbele ya Biashara. Biashara tukumbuke wako vyema, na ukiangalia kwa namna ambavyo wamecheza hata mchezo wao wa playoff dhidi ya Mbeya City ya Mbeya Kwanza, kuna namna walionekana wako bora sana. Kwa hiyo wastarajie hicho, na ni playoff ambayo mimi binafsi huwa siibariki sana.
Na nafikiri kuna haja pia hata ya kubadilisha hizi kanuni kwa sababu wa championship apambane na championship. Kama hivi sasa hivi biashara tungekuwa tunazungumza ashapanda daraja.
Kuzungumza biashara ameshapanda daraja.
Na hapa anayepigwa maanake moja kwa moja anaenda kushuka daraja. Sasa unaona hakuna ufea kwa sababu Biashara amecheza na Mbeya Kwanza amemtoa.
Mbeya Kwanza.
Sasa faida ya mtu ambaye anatoka ligi kuu anacheza playoff mara mbili. Cha kwanza anaenda kucheza na mtu wa ligi kuu, akifeli hapo anaenda kucheza na mtu wa championship. Lakini mtu wa championship ambaye tunazungumza sasa hivi Mbeya Kwanza ashapigwa, maanake moja kwa moja anarudi championship, hapewi tena option ya pili. Kwa hiyo kuna namna ambapo unakuja kuangalia mtu wa ligi kuu anapewa favor mara mbili kabisa. Kwa hiyo anafeli ya kwanza, anapewa tena na option ya pili, kitu ambacho ukiangalia hakuna uzani sawa. Na ukiangalia pia hata kwenye upande wa wachezaji unakuta kuna mmoja alishasajili wachezaji wa hadhi ya ligi kuu, kuna mmoja ameshasajili wachezaji wa hadhi ya championship. Tunaenda kukutanisha timu zenye mizania ambayo haiko sawa.
Haifanani.
Kwa hiyo kuna namna tunahitaji hata kuboresha hizi kanuni ambazo tuko nazo.
Basi sawa, marejeo mchezo huu atapigwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 8 ya mwezi huu, kwa maana ya itakuwa ni juma ngapi hiyo? Itakuwa ni Jumamosi, si ndivyo?
Yeah. Maanake bado siku tatu tu.
Bado siku 3. Kwa hiyo Tabora pamoja na JKT itakuwa wameanza safari usiku kuelekea Dar es Salaam.